Yes, e bwana, mwaka 2024 ndio kwanza umeanza, tupo takriban kama sio wiki ya mwisho mwishoni hivi mwa mwezi huu wa kwanza, na of course tayari tumeshaona mambo mengi sana ambayo yameshatokea katika burudani. Yani katika hizi wiki tatu ambazo tumekuwa nazo za mwanzoni mwa mwaka 2024 kuna mambo mengi sana ya kiburudani ambayo yameshatokea, na hayo yanatupa picha kwamba mwaka 2024 utakuwa ni wa aina gani katika sekta nzima ya burudani na hasa katika muziki na hasa katika game yetu ya Bongo Flava. Je, what's popping? Nini kuhusu mwaka 2024? Niko hapa kujuza hayo yote, na hii ni kumhusu Diamond Platnumz ambaye tayari amekwisha anza kutetemesha mita fulani hivi ya burudani kupitia hapa hapa Tanzania. Je, nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz? Niko hapa kujuza hayo yote, so stick na mimi hapa mpaka mwisho wa video hii nipate kujuza mengi, lakini kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado haujagusa maneno mekundu liende kusubscribe hapo chini. Unakosa mengi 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 sana mtu wangu. Cha kufanya ili kujiunga na familia yetu The Highlands Creation East Africa ukiwa nami South Boy, cha kufanya ni kugusa maneno mekundu liende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu unakuwa umejiunga na si rasmi kabisa, na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kinachokuwa kinaendelea katika swala zima la burudani ukiwa nami South Boy, au sio? So subscribe hapo chini tuendelee kwenda sawa. Pia usahau ku like video hii pale ambapo unataka kutizama, au sio? Now back to the story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kwa mwaka 2024. Bwana, kama ambavyo tunajua mwaka 2023 umekuwa ni mwaka fulani hivi ambao umekuwa na mambo mengi sana ambayo yameendelea katika burudani. Nadhani kati ya miaka ambayo tumeenjoy sana katika swala zima la muziki pamoja na zile story ambazo zina accompany muziki, kwa sababu muziki wenyewe hauendi. Of course unaenda, lakini kuna vile vi story ambavyo vinachombeza chombeza hapo katikati kwenye muziki, na hivi ndio vinakuwa vinaleta ladha zaidi katika muziki wetu, ambapo tunaona wasanii na beefs za hapa na pale kuhusiana na muziki, lakini beef zote ambazo zinahusiana na muziki hizo usiziweke hapo, ni story tu, ni zile beefs ambazo zinahusiana na swala zima la kutengeneza kazi, kufanya mambo makubwa katika game, na hiyo ndio ambayo inakuza game at the end of the day, kwa sababu game inahitaji uchangamfu na inahitaji tuende nje ya box ili kufanikisha yale ambayo tunahitaji. So mwaka 2023 kuna mambo mengi sana yameendelea, lakini kumhusu Diamond Platnumz nimeona ni amekuwa mtu ambaye kidogo alikuwa busy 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 sana kuhakikisha kwamba anashirikiana na wasanii wengine. Amekuwa nje sana, amekuwa akifanya shows nyingi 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 sana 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 sana. Alikuwa ni mtu wa private jets South Africa, private jets, kaingia Nigeria, kaenda Uarabuni, akarudi Bongo, akapiga events, ameenda nchi za West Africa, amefanya poa sana, lakini pia States pia amechafua chafua sana miji kadhaa alipokuwa akienda katika shows zake. Nadhani wenye kumbukumbu nzuri za mwaka 2023 kwa Diamond Platnumz umekuwa mwaka mzuri sana katika swala zima la performance na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuelekea mwishoni Diamond Platnumz alitulia hapa Bongo, na of course imefanyika collab nyingi sana ambazo zimetoka, na collab hizo zimekuwa na impact sana kwenye game ya Bongo Flava na hasa kwa wasanii individual ambao yeye alifanikiwa kufanya nao collab. Talking about Enjoy, ngoma ambayo ameshirikishwa na Juma Jux, bonge moja la ngoma ambalo mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri, lakini ni moja ya tracks za mapiano bora zaidi zilizowahi kutoka kwa mwaka 2023. So hiyo inatupredictia kwamba baada ya Diamond Platnumz kurudi, nadhani kuna vitu vingi sana vitatokea. So anarudi vipi? Kuna posti ambayo aliposti kama siku tatu hivi kadhaa zilizopita, na hivyo ndio vimenitrigger mpaka nifikia hatua kutengeneza hii video. Why? Kwa sababu ameweka picha ambayo inaonyesha ndege ikiwa imebeba kama kijibana fulani ama kipeperushi fulani ambacho kinasema tarehe 26 mwaka 2024 mwezi huu wa kwanza. What's going on kuhusiana na Januari ya Diamond Platnumz tarehe 26? I'm hoping kwamba anaweza akarudi sasa mazima kwenye muziki, kwa sababu yule Diamond Platnumz ambaye tulikuwa tunamjua, ambaye ni mtu wa kuachia magoma, kupiga promotions za ngoma na vitu vingine kama hivyo, kidogo tumemiss. So nadhani it will be best kama atarudi mwenyewe na atafanya ngoma hii tumpate mwenyewe, tumpate raw Diamond ambaye ameonyesha ubora wake kwenye vitu kama kwenye tracks kama Zuena. Of course nadhani wote tutakuwa tunakubaliana kwamba Diamond yule mmoja tumemiss kwa sababu collab zimekuwa nyingi. Diamond Platnumz huyu amepiga collabs na akina D-Voice ambao alikuwa anatambulishwa mwaka jana, lakini pia amepiga collab na akina Gina kwa collab ya Commando, bonge moja la collab. Lakini pia amepiga collab na Jux ambayo nimekujuza hapo nyuma, collab ya Enjoy. So kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond amefanya mwaka jana akiwa anashirikiana na watu. So this time around tungependa labda kumuona mwenyewe. So tarehe 26 atakuja na nini, asije akatuletea mambo yake tena ya media, kwa sababu of course ni moja ya game ambayo amejua kuimaster vizuri ya biashara ya media na vitu vingine kama hivyo. So shout out to him, lakini au upande wa muziki akirudi nadhani itakuwa best zaidi, na Of course afocus kwenye mwenyewe na kuhakikisha kwamba anaenda international, kwa sababu siku zote amekuwa akicrave kwenda international, of course, na I hope kwamba atafanya poa na ataingia international. So that's what's up kuhusiana na Diamond Platnumz na mastori yote ambayo yataendelea kumhusu Diamond Platnumz utaendelea kuyapata hapa, including hiyo story ya tarehe 26 mwezi wa kwanza huu, Diamond Platnumz ana jambo gani kubwa. Southboy kutokea The Highlands Creation East Africa, niko hapa kujuza hayo yote. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike kama hujafanya hivyo, lakini pia kushare pia kama ukiweza. Karibu sana, endelea kuenjoy. Hii ni The Highlands Creation East Africa na haya ni mastori kuhusu muziki, na sisi tuko hapa kuyapiga hayo mastori. So unakaja mbali na sisi, kaa nasi karibu, tuendelee kuenjoy. Thank you so much kwa kuitazama hii. Until next time.